Habari za wakati huu, kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, basi hakikisha umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya video mpya kila nitakapokuwa naziupload kwenye chaneli hii. Kwenye video hii tutaenda kuangalia comment section. Katika pita pita zangu kuna swali la muhimu sana, kuna mtu aliuliza kwenye mtandao wa Facebook, na baada ya kusoma comment nikaona sio mbaya na wewe nikuletee ili uweze kujifunza na ujue jinsi gani unaweza ukaepuka na hali hiyo ya utapeli. Huyu mtu bwana aliposti kwenye group moja linaitwa Chama cha Wapangaji TZ. Aliuliza kitu kama hiki: Je, umewahi kutapeliwa? Hebu tueleze kidogo ulitapeliwa kivipi, maana hapa mjini shule tujifunze wengine. Kwa hiyo nitaenda kukusomea baadhi ya komenti jinsi watu ambavyo mbalimbali washatapeliwa, huenda na wewe ukajifunza kitu. Kuna huyu hapa alikomenti akasema, kilanga changu nimeenda Mwenge kununua nguo nikapigwa kikumbo cha kutisha na babu mzee sana, ana mvi kichwani kichwa chote, yaani kikumbo kama upepo. Nageuka mzee akaniwahi, pole sana binti yangu. Basi kwani jinsi yule mzee alivyoniambia vile nikapata huruma sana. Kabla sijamjibu chochote akaniwahi, njoo mwanangu pembeni, kuna kitu nataka unisaidie. Da, maskini mzee wa watu sijui ana shida gani. Nikasogea, akaniambia amefikia kwa mwanae wa kiume, ila mke wa mwanae anamtesa sana. Sasa ana hela zake nyingi, hana pa kuziweka. Nilivyokuwa sina akili nikawaza sana. Sasa kama mzee ataniamini afu anipe hizo hela, si itakuwa basi. Mzee kamuita kijana mmoja akaja faster. Mzee akasema, mwanangu, nimeona bora nimuite huyu kijana awe kama shahidi, kwa sababu hapa mjini watu ni wajanja wajanja sana. Nikamwambia sawa mzee wangu. Yaani hadi hapo nilikuwa sijui kama mzee macho yake yote yapo kwenye pochi yangu na simu yangu kubwa da. Basi mzee akatoa mfuko mkubwa umejaa noti za 10,000 10,000 kibao da, nikachanganyikiwa. Basi mzee chapu akasema, haya tusipoteze muda, namkabidhi huyu binti nimemchagua kama mwanangu kipenzi hizi hela ili azibadilishe maisha yake. Yaani kila nikikumbuka mwili unaota vinyweleo. Nimeona kwa macho yangu mijihela, basi nikapokea, macho yamenitoka siamini. Basi mzee akasema, sasa binti yangu nitaka kuongea na wewe, nitakupataje? Yule kijana akasema, sasa dada, mzee kakupa hela zote hizi na kukuamini, na wewe si umpe hiyo simu ili muwasiliane. Kabla kijana hajamaliza mimi nishampa mzee simu. Alafu yule mzee akasema, sasa sijui naondokaje. Yule kijana, sasa sister, si umpe huyu mzee hela zote apate nauli, maana yeye zake nyingi kakupa wewe. Kabla kijana hajamaliza nishatoa hela yote 57,000 nikampa yule mzee. Asante binti yangu, ananikumbatia huku analia na mimi eti nalia. Walivyoondoka tu mimi mbio nyingi sana, moja kwa moja kwenye boda. Huyo nyumbani moja kwa moja chumbani, funga mlango, mwaga mzigo kitandani. Nilichokiona du, kweli hata wajinga wanazeeka. Kweli mwenye kilanga aliliwi. Aya, mtu mwingine akaja kukomenti jinsi gani ambavyo aliweza kutapeliwa, akasema, nilitapeliwa bodaboda mpya ina wiki 2. Aliyenitapeli alikuwa abiria wangu ambaye hadi anapokaa anapajua, na alisema ni kwake, kumbe amepanga tu. Siku ya kwanza amechukua bodaboda ameenda safari zake, amerudi akanipa 40,000. Siku ya pili hivyo hivyo. Siku ya tatu ameondoka mpaka leo hajarudi, na nilipoenda pale alipokuwa anakaa nikaambiwa amehama. Haya, mtu mwingine anasema, mimi ni wakala. Kuna siku alikuja mteja ofisini kwangu akatoa pesa 400,000 na ile SMS imekuja kama SMS nyingine za watu wanaotoa. Sasa baada ya yeye kuondoka nikastuka, nikasema ngoja niangalie salio, nikakuta ile pesa haipo, lakini ile SMS yake bado ipo. Yani acha tu. Sasa hivi niko macho, mtu akitoa pesa huwa kuna utaratibu, naangalia kama ipo kwenye akaunti au naangalia salio kwa ujumla. Ukitoa kama utakuwa na haraka, nakwambia wewe nenda, ila siwezi kukupa pesa bila kuhakiki salio langu. Na kuna mwingine alikuja akajifanya anataka kutoa pesa, akafanya kama anatoa vile. Si unajua mtandao wa Airtel kuna wakati mtandao haufanyi kazi, akanambia nishatoa. Nikamwambia lete SMS yako, akatoa, nikaona pesa aliyotoa ni nyingi. Nikamwambia pesa uliyotoa ni nyingi, subiri nihakiki SMS, siwezi amini SMS yako. Basi nilivyogeuka tu mwenzangu kaondoka, nikakagua ile SMS yake kwenye simu yangu, nikaikuta ametoa siku 2 zilizopita.
ila alikuwa anataka kufanya uhuni tu na mimi nikagundua. Aya, mwingine huyu anasema nilienda Kitumbini kununua mizigo ya dukani, sitosahau wale wa store walivyomaliza kunifungia mzigo, akaja mtu na toroli akaitwa akachukua mzigo, kaniambia kuwa makini dada, akufikishe stand. Mi haya basi bana, tukaanza safari. Kufika kuvuka barabara, gari likawa linapita, yeye hakusubiri lipite, mi nikangoja lipite. Yesi akaondoka, nikaanza kukimbia kuelekea kule alipoelekea. Akaja kijana mmoja mbio kwa mbele yangu akaniambia, dada wewe si ndio ulibebewa mzigo na jamaa mmoja? Nikajibu ndio. Akaniambia kapita hivi, yani kurudi Kitumbini. Na mimi nilivyovurugwa eti nikarudi, kwani nilimuona hadi kule, nikarudi kule dukani. Wakaniambia hatumjui, ndio maana tulikwambia uwe makini kumwangalia. Du, nilichoka mpaka afike kazini, najiangalia mikono siamini. Du, Dar es Salaam shule. Haya, mwingine huyo, bado kidogo nitapeliwe milioni 90 na Mbagala NMB benki mle ndani. Na mchongo huo ulifanywa na tela. Nasema tela kwa sababu nilikuwa nimeenda kuweka pesa kitu kidogo tu cha kunirekebishia kwenye ile slipu, yeye ananitoa tena kwa hasira, nikajazie pembeni. Nikasema ngoja niende kile chumba mtu unakuwa peke yako, back rooms, sijui ndo hivyo kinaitwa. Nikakuta kina mtu, nikasema isiwe kesi, ngoja niweke tu huku kwa tela. Saa ngapi asitokee mama na maburungutu ya dola, eti ananiambia kayaiba ofisini kwake ndo amekuja hapo benki kuchange, lakini amemkatalia, so nimuelekeze mahali penye bureau de change nyingine. Nikamwambia mi sijui nyingine, lakini akaniomba nimsindikize kuka change tutoke Mbagala hadi Kinondoni, ndo kuna hiyo bureau de change ya kuchange hizo dola zake, na usafiri atalipia na atanigaia kiasi cha kama milioni 3 hivi. Nikajikuta napata tamaa, nikaanza kumfuata. Natoka ndani ya benki namfuata, yeye kaita bajaji kabisa iko getini na tusubiri. Nikafika mpaka pale karibu na mlinzi, nikamwambia dada, hapana, kama unaweza nisubiri niweke hizi pesa nilizo nazo then tuondoke wote. Basi kama roho ikawa nzito na kuna mlinzi pale karibu, kwa hiyo hakuweza kuniforce, nikarudi ndani. Sasa naweka pesa haraka haraka nimwahi kumsindikiza huyu dada, na yeye anakomaa, twende kabla sijaweka pesa. Huku huku akaona kama nimekuwa mzito sana akaniambia utanikuta hapo nje na kusubiri. Mi nikaweka pesa na kuja kutoka hayupo, akilia sasa ndo inanirudia na waza, nikagundua alikuwa tapeli nyie. Jasho jembamba na machozi juu kila nikifikiria venye hela zingeenda. Niliishiwa nguvu, hata kutembea nilishindwa, ila Mungu alikuwa upande wangu ile siku. Aisee, sitakaa nisahau. Naamini unaendelea kupata mafunzo haya. Kuna mtu mwingine huyu hapa anasema, mimi bwana niliwahi kutapeliwa milioni 7 na mpaka leo nalipa deni la watu. Nafanya kazi ya wakala mdogo tu, mtaji wenyewe wa kuunga. Kuna dada mmoja akawa mteja wangu kwa muda kama mwezi mmoja hivi. Kila siku anakuja anatuma kama milioni 1 na ananiachia na change kama 10,000. Ananiambia besti, utakunywa soda. Basi nikawa nimemzoea kama wiki hivi, nikaona si vibaya, nikamuuliza anapiga mishe gani na mimi nijichanganye niwe napiga nipate hela. Akaniambia huwa ananunua vitunguu Babati kisha anauza Nairobi na kila wiki anatengeneza faida milioni 4. We, nikaona mbona tayari nipo tajiri. Mawazo akaenda mbali, nikasema nikimtongoza awe mpenzi ndio rahisi ya mimi kufanya naye biashara hiyo. Mbona ndani ya mwezi nitakuwa mbali. Nikamtongoza akakubali. Kweli mdada tukaingia mzigoni, akaniambia lazima tuaminiane kwanza, tufungue akaunti ya biashara. Mie nikamwambia tayari mimi nina akaunti, haina haja, tutakuwa tunatumia yangu. Akawa anaweka hela kwenye akaunti kila baada ya siku 3 anaweka 1 milioni. Ndani ya wiki 2 kukawa na milioni 5. Hapa nikidhani nimetoboa maisha, kumbe ndio naenda kuulizwa. Baada ya wiki 2 akanipigia simu akaniuliza kuna shilingi ngapi kwenye akaunti, nikamwambia milioni 5. Maana yeye alikuwa mtu wa kusafiri, mimi nilikuwa ofisini tu, na wakati ananipigia simu yeye alikuwa Nairobi. Akaniambia amepata order kota ya tani kadhaa ya vitunguu, anahitaji kama milioni 15. Akaniuliza tutapata wapi hiyo ya juu kama milioni 10 ili tupige huo mzigo tupige hela. Nikamuuliza baada ya kununua vitunguu vya milioni 15 tutapata faida shingapi? Akaniambia tutapata faida mara mbili, maana nitaweka dola 19,000 kwenye akaunti. We, nikazidisha na change, nikaona umaskini ndio ule, bye bye. Nikapambana kutafuta hiyo milioni 10 nikakosa.
Nikamrudia nikamwambia nimekosa, tunafanyaje my dear? Akaniambia nakuja home kesho, hatuwezi kuachia hili dili litupite. Bas, na mimi nikazidi kumwamini. Alivyofika tu home akanipa wazo tuweke nyumba rehani benki ili tupate hiyo milioni 10. Kisha tukifanikiwa tukomboe nyumba tuendelee na life. Hapo roho ikagoma. Akaniuliza tufanye nini sasa, akaona kama simwamini, akanionyesha mpaka chati za mteja wake ambaye yupo Kota. We, na jinsi tule tujamaa alivyokuwa anapiga simu ana chat Kiarabu mara Kiingereza, nikaona kweli lazima nifanye jambo nipige hela. Nikachukua hela rafiki yangu milioni 7 nikachanganya na ile kwenye akaunti milioni 5 ikapatikana milioni 12. Akawapigia watu wake wa vitunguu wa Babati, matapeli wenzake, akawaomba awatumie milioni 12 kisha amtumie vitunguu, kisha akilipwa atawapa hiyo balance ya juu milioni 3. Wajomba akasema tuma hela. Mimi kwa mikono yangu mwenyewe nikaenda nikatuma kwenye akaunti milioni 12. Na kesho asubuhi yule mwanamke ananiambia andaa agent wa kuclear mzigo, ukifika acha mimi nifuatilie wasije wakatupakia mzigo ambayo sio mzuri. Bwana wewe, mpaka leo yule demu hapatikani wala majamaa hapatikani. Yule mteja akota alinipiga block WhatsApp na milioni 7 zikaenda hivyo kiulaini. I say. Jamani, kuna jambo la kujifunza hapa. Guys, kuna watu wengi sana wametapeliwa. Kwa hiyo kwenye video hii naomba niishie hapa. Naamini umejifunza kitu. Tutaendelea kwenye video nyingine kwenye hii segment ya comment section ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanatokea mtandaoni, ambayo yanatokea kwenye biashara mwisho wa siku, ili na wewe asikukute. Tukutane kwenye video ijayo. Asante.